Sawa, nakusikia, ongea. Unasemaje?
Yenyewe nakuuliza, kwa nini umefanya yenyewe umefanya yenyewe ya kibinadamu? Na ushukuru venyewe Asambongo, kama ningewahi kufika hapa eh? Nasema tena ushukuru vile nimekawia kuja, ngali nimekuja mapema. Basambongo wenye basinge kuruhusu kafanya yenyewe umefanya. Basambongo basinge kuruhusu.
Sikiliza, hii vita wewe haikuhusu kabisa, sio ya kwako. Hata huyu mjukuu wako kadandia gari kwa mbele tu, vita sio yake.
Yaani mnainama inama tu kuchochea hayo makuni. Naona mmefurahia kabisa yani kukaa hapa jikoni, si ndio? Ndio mambo gani sasa haya? Tumekuja kudai pesa au tumekuja kukaa kupika msibani hapa?
Na kile ulichokiona ndani mle kiache kama kilivyo. Funga mdomo wako kabisa, sitaki kusikia chochote kutoka kwako. Funga mdomo wako, sitaki kusikia chochote kutoka kwenye mdomo wako.
Tunampikia haya, sisi hela zetu tunazipata vipi? Hivi kifo kina taarifa? Swali hilo namuuliza nani? Wewe ulijinadi kwamba hela zipo sehemu salama, huyo mtu namwamini sana, sijui ni na nini? Hivi mnamuelewa kweli wewe? Mnamuelewa huyo? Tunauliza nyie au?
Darishta. Darishta. Ina maana unathamini pesa kuliko utu.
We koma wewe, tena ukome.
Kama unajifanya kweli wewe, kweli umekamilika wewe, umekamilika, nenda kamuinue yule pale ndani kalala.
Yeah. Nasi nimetupa kwenye jangwa mwenyewe, sina msaada, ni wewe, ni wewe. Kama ni safina lisinipite, isemwa kwa ubaya yasinifike.
Oma, shika adabu yako.
Kama ni safina.
Tumekuja kufata pesa, sijaja kupika msibani mimi. Je, pesa zetu tunazipata vipi?
Sasa sikiliza, mwenyewe nimechoka. Subirieni atakapotangaza nani anamdai marehemu.
Unasemaje? Unasema yaani pesa zangu
Unathamini hela kuliko utu.
Jamani, msibani hapa tuna tena, nimekwambia ukae kimya. Kimya.
Ina maana na nyie mnafurahia hili lililotokea?
Hapana jamani, sisi bado tufanye swala lini hapo alafu mengine baadaye.
Ndugu bani. Kama shughuli magini haya. Mligombana
Hivi mna akili kweli nyinyi?
Sio mimi.
Yaani tumekuja hapa bado tupike tuwanani huko watu wale. Mna kazi ya kugombana hapa. Hapo na naye dai maskini wa Mungu yupo ndani amelala. Akili zinakuja kweli? Oye gia mashikuluke na yeye jamani.
Bana na yeye mashikolo ndo mimi sikuelewi.
Na ndo hayo. Na ndio maana wanasema bora walinazi kuliko walimwengu. Walimwengu wenyewe ndio hawa.
Wewe koma tena
Tuliagi jamani, tuliagi.
Mnakosa utu hata kidogo.
Tulia, unadaiwa bado unaweka mdomo. Tulia.
Hivi nyewe mnakosa utu.
Jamani, mtu unamdai ameshafariki tena ameshakuja kwenye kifo chake jamani.
So mimi
ni wastaarabu jamani. Mbona mnakuwa hivyo? Mliaibisha bagosho unobengo kuno ko ulubiza hana balirola picha kiini. Ee Mungu wangu jamani, tusamehe kwa sababu hawajui wayatendayo.
Sawa, nishakubali yaishe, lakini mimi na wewe Lili hatujamalizana. Tutamalizana tukimaliza shughuli ya msiba. Yaani hapa napika kwa ajili kwa vile tu kuna watu mbele. Na wewe Msukuma, siku nyingine usiingilie ngoma isiyokuhusu. Siku nyingine utacheza kibwebwe afu kitakutokea puani. Mashikolo mashikolo. Ovyo.
Mngeniambia lakini kwa nini hamkuniambia? Mngeniambia mimi nikamzike dada yangu.
Sasa mdogo wangu pia usilaumu hili swala ndio limeshatokea, hebu nyamaza basi.
Lakini kaka sio vizuri, mnanificha mpaka siku ya msiba sijaenda. Kwa nini mnanifanyia hivi?
Sikiliza, haya yote yashapita, yani usianze kurudisha tena nyuma. Unaelewa? Sikiza nikwambie pia, sawa? Haya yashapita. Alafu kitu kingine, unajua wewe hali yako. Tungerudi tungekuwa tumeshakubeba. Sasa
P. Hebu nyamaza kwanza. Kitu gani kinakuuliza wewe? Mwanangu, kipi kinakuuliza? Umepigwa?
Baba, dada, mbona mmenificha kwa nini?
Sasa mwanangu, sasa dada, babako mdogo anakubembeleza. Nasikia toka ndani humo. Hutaki kunyamaza. Yule Mungu amempenda zaidi mwanangu. Tunafanyaje sasa? Hebu nyamaza. Umenyamaza? Sikiliza. Sisi sote tutakufa. Hakuna kitachobaki katika dunia hii. Mungu kampenda, kamchukua, kilichobaki ni kumwombea dua. Sio kuendelea kulia hapa. Ni kufuru. Nyamaza. Nyamaza. Basi mzee wangu, tutaenda kupumzika, wasimama. Basi basi, nyamaza basi. Pili, nyamaza.
Usiogope tena, usiwe na wasiwasi wowote. Mimi hapa naniona mimi ni bibi yako. Mimi Sambongo, bibi wa mme wako. Wewe sasa ni mke halali, mke halali wa Katamwa, mjukuu wangu. Harusi yenyewe imeshafungwa na baba yako ameshachukua hela. Kwa hiyo sasa imebaki tu wewe nikutengeneze vizuri, nikufanyie mambo mazuri, ndio maana nimekuja. Na alafu kitoka hapo unaenda kwenye honeymoon na mme wako. Yenyewe baba yako amekufanyia mabaya, lakini mimi nimekuja yenyewe kukutoa, na hataweza tena kukufanyia yenyewe amekufanyia. Hawezi tena kuendelea yenyewe anataka kufanya. Nasikia? Sasa basi, nisikilize vizuri. Kukutoa kwenye hapa sio leo wala kesho. Kuna mambo ngutendekesi anatendekenesa mambo yenyewe nikimaliza ndo nakutoa. Sasa hebu mwite kwanza baba yako. Mwite baba yako. Nasema mwite, usiogope, mwite. Aje.
Baba. Baba.
Hey.
Lakini wewe si nilishakwambia kwamba hii vita sio ya kwako. Mpaka unakuja hapa wewe unanifuata nini? Unataka nini kwangu?
Hey. Hey. Yenyewe nilizani na nguvu ya kujitapa tapa pale mbele za watu. Nilijua msito una nguvu. Ngimba nimeingia hapa kama kwangu. Sasa unasema menyesi usi. Umesahau kwamba tumelipa mali. Umesahau kwamba umemfungisha ndoa hata mwanaume. Umesahau? Huyu sasa mimi ni mjukuu mkwe. Hey, wakatamwa huyu Mrs. Katamwa. Na karibu hivi tunaenda kwenye honeymoon. Nimekuja kumsalimia mjukuu wangu. Ulijua umeweza. Ule na kubulile basambongo balipo.
Sasa sikiliza. Sitaki kukuona hapa nyumbani kwangu. Toka mara moja. Toka mara moja. Usikanyage tena hapa. Toka. Toka. Afu mkubwa wewe. Chafu wako unaleta hapa. We nani? Nyani mweusi we. Ha. Binti yangu. Yale ni mambo madogo madogo tu ambapo hata mimi naweza nikayakabili yakaisha. Sio na wasiwasi. Yule ni kibirikizi kaja hapa kaleta hali ya hewa chafu. Mimi nimemuona huko nimekuja kumtimua. Jinga mmoja tu yule. Kibirikizi. Kwa huru.
Hakunaga msaada kwenye humta, watu wanawaza kuloga kwenye humta, huku nawaza majanga kwenye humta, kule watu wanateta na baki na Story yangu, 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 story yangu.
Ah, pole na kazi mdogo wangu.
Ah, hamna neno kaka.
Kuna jambo nataka tuzungumze kidogo.
Ndiyo kaka.
Naomba unisikilize kwa makini sana. Kuna vitu vinakuja lakini mimi navichukulia mzaha mzaha.
Kitu gani tena kaka?
Sawa sawa. Kuna jeshi limeundwa linataka kuniangamiza mimi na familia yangu humu ndani.
Jeshi tena? Jeshi gani tena?
Oho. Sasa mimi nasafiri kidogo, lakini wewe nitakuachia nyumba hapa na huu mji na kila kitu nakuachia.
Hamna neno kaka.
Kuna siri nataka nikwambie, sijawahi kukwambia hata siku moja. Nisisikie kwa mtu. Siri hiyo baina ya wewe na mimi tu. Nataka nikwambie.
Siri tena? Kaka, mbona unanitisha?
Hata cha kawaida sana. Kila siku uwe unatengeneza chakula unakipeleka chumbani.
Ah, kaka. Sasa huko chumbani si hakutakuwa hakuna mtu. Sasa kule nitakuwa nampelekea naye.
Utachokiona huko ndio siri yako kati ya wewe na mimi tu. Tafadhali, tafadhali Tafadhali, hiyo siri naomba uitunze mpaka nitaporudi au mpaka mwisho wa maisha yangu au maisha yako.
Kaka.
Sitaki kusikia kokote. Tafadhali bwana mdogo, sijakuvunjia heshima hata siku moja, wala wewe hujanivunjia heshima. Na kuamini, ndio maana nimekupa siri hii na sitaki nisikie popote pale.
Kaka, mimi nakuheshimu na ninayaheshimu maamuzi yako. Umeniweka hapa nyumbani kwako kama mdogo wako. Mimi niko tayari kwa chochote kitakachokuwa.
Nashukuru sana kusikia hili.
Asante.
Basi uendelee kuishi na maisha mema. Mji na kuachia huu, kila kitu kiko mikononi mwako mpaka siku nitakayorudi.
Sawa kaka, nikutakie kila la heri na kazi njema.
Na wewe uwe na maisha mema hapa.
Haya, asante.
Na kuachia familia.
Nashukuru.
Ukae salama. Asante sana.
Nasikia baba umu, mimi ndo nilimsikia umu.
Sauti kabisa.
Yaani ya mtoto wa kike anasema njaa inamuuma umu chumba hiki hiki.
Sasa huyu mwenye chumba mwenyewe hayupo. Ina maana amerudi asituambie kwamba karudi.
Hapo ndo sijui baba, mimi nilikuwa natoka huku naenda zangu chooni. Sasa nilipopita hapa nikasikia sauti, nikasema kuna nini, ndo nimefika hapa nasikiliza hivi, mimi nikatoka hapa speed kuja kukimbilia kule.
Mwanangu, mimi nishakwambia punguza kubabua. Hiyo mibangi hiyo.
Ndio inaokudhuru. Mimi nishakwambia nenda shamba.
Baba, mimi ninachokwambia serious bana, mimi swala hilo.
Hakuna kitu hicho. Kwa nini nisisikie hiyo sauti? Hiyo sauti tu usikie peke yako. Unajua mtu ukishavuta mibangi utakuwa unasikia masauti za popo, unafikiri ni za binadamu.
Haya bana.
Unaona sasa matokeo yake?
Baba, unachokisema uko sahihi, lakini mimi sivuti bange. Mimi nimekwambia kweli, nimesikia sauti ya mtu mzee wangu, mbona unashindwa kunielewa mzee?
Sauti gani ya chumba kimefungwa? Mwenyewe kaja lini? Karudi lini?
Mimi hilo silifahamu, lakini ndio hivyo, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa naenda hivi, yani nimepita hapa ndo nimeona hivyo, ndio maana nimekuja kukwambia hivyo.
Acha masuala ya bangi hayo bwana.
Haya bana baba, kama una
Switi yepo mke wangu, kwa sasa na wakati mgumu sana. Yaliyopita ni mengi mke wangu, kama uliyaona, kama hukuyaona, kikweli niliyoyapitia ni mengi tena sana, ila kama kuna makosa niliyoyatenda nikijua na kuna makosa ambayo nimetenda sijui, mke wangu, naomba unisamehe. Nisamehe sana, mimi ni binadamu. Natamani hata ungerudi, pengine ningerekebisha makosa yangu. Natamani hata ungerudi mara moja. Ingekuwa wanarudi, ungerudi, pengine ningejirekebisha vizuri kabisa makosa yangu. Okay, basi. Basi, basi mke wangu, basi. Pumzika tu kwa amani.
Ni wewe kama ni safina lisinipite, kisemwa kwa ubaya yasinifike. Kama ni safina lisinipite.
Babako kanifungisha ndoa ukiwa tayari ushatoka duniani. Mimi nimefungishwa ndoa na wewe, wakati huo wewe ni marehemu. Natamani ungekuwa mzima. Ndoa ile inapita, mke wangu ameshafariki.
Shemeji,
Yalo ndani yangu hata siona kuniliwaza, habebe nilo nayo japo kinafiki kunipumbaza. Historia yangu sio.
shemeji, hebu nyanyuka kidogo kwanza.
Sana.
Asante shemeji.
Nimekutafuta nyumbani maana nilikuwa na mazungumzo na wewe. Nikaambiwa umekuja makaburini. Lakini kuna kitu kimenivuruga kidogo. Nimeshangaa kuona makaburi ya Kikristo na ya Kiislamu. Kwa hiyo huku yako sehemu moja?
Ndio. Hili ni eneo la serikali. Kwa hiyo upande ule kule kuna makaburi ya Kikristo, upande huu kuna makaburi ya Kiislamu.
Sawa. Lakini kuna kitu nataka nikushauri shemeji yangu. Hivi utalia mpaka lini? Kila siku makaburini. Kuna kipindi inabidi ukubali kwamba huyu ameshatutoka. Uruhusu moyo wako. Unajua nini? Huyu hata unapolia, unapokuja kushinda makaburini kila siku, sio kwamba anakuona. Hakuoni. Kumbuka wewe ni mfu sasa. Alafu usisahau kwamba hatuwezi kukuacha. Ukiniona mimi, ni sasa umemwona yeye. Hebu uruhusu moyo wako basi kuachilia. Uruhusu moyo wako ukubali kwamba tayari ametutoka.
Sawa. Nashukuru. Si una maongezi na mimi? Basi haina shida, mimi tangulia, nitakukuta nyumbani. Namalizia mara moja.
Hapana, siwezi kukuacha hapa. Na hebu jitahidi uruhusu moyo wako. Usio unalia kila siku. Unakuja makaburini kila siku. Hauchoki. Hebu uruhusu moyo wako basi.
Sawa, haina shida.
Umenielewa?
Sawa shemeji, sawa. Sasa si unahitaji kuzungumza na mimi? Tangulia, nitakukuta, tutakuja kuongea. Haina shida, nimekuelewa.
Hapana, mimi siwezi kukuacha hapa. Sema kuna kazawadi nimekuletea. Shika hii. Ile ua nimekuletea. Mpe zawadi wa mpenzi wako, na iwe kumbukumbu kwako, na iwe pia kumsahau. Chukua. Please.
Sawa.
Baby, oh, baby, आप सुनाओ प्यार कहीं की कहानी, एक तलाका एक तलाक दीवानी। Waite, waite, waite waje wajue vile mi unavyonipenda, hujamwona kama mie. Waite, waite, waite waje wajue umenifunika kwa kanga, tucheze kuchkuchi hotae. Baby, आप सुनाओ प्यार कहीं की कहानी, एक तलाका एक तलाक दीवानी। Minampa kila sifa venye alivyo mzuri, tena alivyoumbika, sehemu zote za mwili. Tunapendanaje, tunaendana, tunafananaje? Mimi naye tunapendana, tunaendana, tunafananaje? Mimi naye hani mimi na wewe tunapendanaje? Oh, ah, ah, ah. Wakumoyo jamani, mwenzenu napendwa na napewa nachopenda, na ndo maana nalidhika nanenepa na nawili, mzigo mwenzake punda kuku nimenasa kwenye tenga, amenishika sina ujanja na mikwanja nampa kweli, ananipa kila sifa venye nilivyo hodari, anasema minafika kila kona ya mwili, minampa kila sifa venye alivyo mzuri, tena alivyoumbika, sehemu zote za mwili. Tunapendanaje, tunaendana, tunafananaje? Mimi naye tunapendanaje, tunaendana, tunafananaje? Mimi naye Oh baby, oh baby, आप सुनाओ प्यार कहीं की कहानी, एक तलाका एक तलाक दीवानी। Waite, waite, waite waje wajue vile mi unavyonipenda, hujamwona kama mie. Waite, waite, waite waje wajue.
Lakini kuna kitu nataka nikushauri shemeji yangu. Hivi utalia mpaka lini? Kila siku makaburini. Kuna kipindi inabidi ukubali kwamba huyu ameshatutoka. Uruhusu moyo wako. Unajua nini? Huyu hata unapolia, unapokuja kushinda makaburini kila siku, sio kwamba anakuona. Hakuoni. Kumbuka wewe ni mfu sasa. Alafu usisahau kwamba hatuwezi kukuacha. Ukiniona mimi, ni sasa umemwona yeye. Hebu uruhusu moyo wako basi kuachilia. Uruhusu moyo wako ukubali kwamba tayari ametutoka.
Oya. We babu.
Chukua. Please.
Oya babu. We vipi? Mbona unakuja unakaa kwenye ngalawa za watu bila taarifa yote?
Samahani ndugu yangu.
Samahani nini unakuja ukaa bila taarifa?
Nilikuja tu kupumzika mara moja.
Wewe mvuvi?
Mimi sio mvuvi. Samahani lakini.
Ondoka bwana. Nataka niende zangu baharini mimi. Ondoka. Ondoka bwana.
Nilivyoambiwa kuwa uyaone, nikajua magorofa.
Watu wengine sijui vipi hapa. Nakuja tu kalia asubuhi asubuhi yote kwenye ngalawa za watu bwana. Mnavurugwa na mambo yenu huko. Tunakuja kutiana mikosi asubuhi asubuhi bwana.
Kumbe ilikuwa kuwa niko tume, mwanzenu nimechoka na majanga. Uswahilini kwetu yani kuna miayusho, kutwa wanarogana, kuna wauni pia ikikutana michepuko, yani fulu kuchambana. Yote tisa mwenzenu ya
Mwanaume bosi mzuri.
Salama ndugu yangu.
Habari ya siku nyingine.
Tunashukuru Mungu.
Mbona kama amepotea sana? Mbona muda mrefu kabisa ioni mimi. Mpaka nasahau yani Nyatuka ameachia nini shida?
Hapana, hatujakuachia ndugu yangu. Ila usijali. Shukrani kwanza kwa kufanya ulinzi mzuri hapa. Tutazungumza.
Salama.
Usalama upo hapa?
Penye amejaa tele kabisa. Iko tu kila siku penye haibandukani hapa.
Pana amani eh?
Hamna kitu.
Sasa tutaongea mara moja.
Samani, mbona iko kwa bosi haitasani?
Ni kweli lakini tutazungumza. Usiwe na wasiwasi. Tutaongea kwanza. Ngoja nikague.
Sawa. Sawa.
Mtupa.
Ndiyo dada Pili.
Kwa kweli yani nikushukuru na niseme asante. Yaani umekuwa bega kwa bega na kaka Katamwa kwa matatizo aliyomkuta. Hakika alikuwa kwenye changamoto ngumu sana, ila uliamua kuwa bega kwa bega na yeye mpaka ili kuisha. Hakika wewe ni rafiki mzuri sana.
Usijali. Na kuhusu kushukuru tu, inapaswa mshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndiye aliyefanya mambo yote akawa mepesi na kufika hapa sisi tulikofika. Kwa hiyo wala usijali, ni mambo ya kawaida tu.
Nina ombi moja kutoka kwako. Ombi langu kwako, naomba msindikize kaka Katamwa kijijini kama hutojali.
Lakini nyinyi si mpo mnaondoka naye?
Lakini kwa bosi anataka iusie kwa hii.
Masai, Nishakuelekeza kwamba usiwe na wasiwasi au mimi haunijui?
Ndio. Hamuna, sina maana hiyo. Penye anataka ibadilishe ingine penye anauza kwa Nyatuka.
Hakuna shida Masai. Mimi mwenyewe si ndo nimefika hapa?
Basi
au haunifahamu?
Penye anakupata mwanaume bosi anakupata vizuri.
Nimekwambia tutazungumza, usiwe na wasiwasi.
Sawa.
Sawa ndugu yangu.
Sawa.
Yalo ndani yangu hata siona kuniliwaza. Habebe nilo nayo japo kinafiki kunipumbaza. Histori yangu sioni hata kumdokeza. Hivi ni nani atanielewa? Histori yangu
Si tupo ndio, lakini wewe alikuzoea sana, ni rafiki yake wa karibu. Unaweza ukajikuta yani ukawa kama unamfariji zaidi kuliko sisi ambavyo tuko naye. Unajua sisi tunakaribia kuondoka.
Kingine kuhusiana na swala la kumsindikiza Katamwa, nilikuwa nimelifikiria, ila sijua mke wangu hayupo na namjua mwenyewe yule akili zake. Kwa hiyo cha kufanya, ngoja niende nyumbani kwanza nikamuage, ikiwezekana tamsindikiza, kwa sababu yule sio rafiki, ni ndugu yangu, na ndio maana umeona nimeyafanya yote haya, sio rahisi.
Hakika yani wewe ni mtu mwenye roho fulani hivi. Si nisemeje?
Kawaida tu.
Ila kama hutojali, sindikize kakaangu.
Usijali.
Maana ukimsindikiza wewe atakuwa na furaha kidogo, yani unakuwa kama unamfariji. Ubinadamu wako tu kakaangu. Hakika yani wewe ni kaka tofauti.
Kawaida tu mbona lakini.
Sasa ndugu yangu, kiukweli kwanza siku zote ambazo ulikuwa hujaniona, mimi nilipatwa na matatizo makubwa sana.
Matatizo tena?
Ni kwamba huyu bosi wako amefariki.
Huyo mwanaume abusa bana masiara huyu pengine hajasikia vizuri. Hebu penye umesema?
Yaani bosi wako mke wangu mimi unayemfahamu wewe mwenye hii amefariki.
iko Kumbe ndio maana iko haioni. Na ndio maana penye akipiga simu sasa, kwa nini yuko hajamwambia? Ila pole rafiki yangu.
Ndio hivyo.
Sasa iko kwa roho nasikia na penye anauma. Ila haina shida. Sasa kwa nini yuko hajamwambia? Ila pole rafiki yangu.
Ni kwamba hali niliyokuwa nayo nisingeweza kukumbuka yote. Unamwona huyo?
Na mrasema
huyo ni dada yake.
Sema iko kama maana kama amefana sema hii iko bonke iko maana iko kwa kembamba ile. Ila pole rafiki yangu. Pole kabisa.
Kwa hiyo nimekuja kumuonyesha mazingira, lakini pesa ambayo unatudai ndani ya miezi yote ambayo umetulindia hapa tutakulipa. Kwa hiyo kama biashara itaendelea utakuwa unamuona huyu, au kama tutabadilisha basi tutakapokuja tutakuona utalipwa kila kitu.
Ila pole rafiki yangu. Maana iko kamwe penye amesikia kama mashara hivi ndani iko roho penye anauma. Ila pole kabisa. Pole kabisa. Pole rafiki yangu. Kumbe ndio maana ioni. Iko anawasa kila siku, mbona haikuji haikuji. Iko ameacha kwa nyatuka. Ila pole.
Sawa. Basi
lakini mambo yote penye ameisha lakini.
Haya ameisha.
Kwa nini hajaita nitasani?
Usijali ndugu yangu, tutakuwa pamoja. Sawa?
Sawa, nashukuru.
Ila simulizi zaidi nitakusimulia siku nyingine ni namna gani nini kilitokea nitakwambia, maana ni story ndefu. Acha tuwahi kwanza.
Sawa. Nashukuru lakini.
Yaani sio hata nikwambie, yani kwa kweli. Yaani una roho ya peke yako.
Unajua ni vitu vya kawaida kwa sababu Katamwa mimi kama nilivyokuambia sio rafiki yangu tu. Ni ndugu yule. Kwa ndio maana unaona kwa ni kawaida tu dada yangu, usijali na nitamsindikiza kama unavyotaka.
Basi sawa, mimi nimekuelewa.
Sawa.
Histori yangu sioni hata kumdokeza, hivi ni nani atanielewa? Histori yangu.
Asante.
Sawa.
Oh yeah. Oh yeah. Kila pakikucha anazuka mapya, stori ya maisha yangu na kabaka, so Mungu tu hadi mkono tu nahusika. Pilipili nizoile na niwasha, kila siku gomvi maelewano hakuna, likitoka kubwa kubwa zaidi linafuata. Kulogu uchawi maendeleo hakuna, ajapo kwenye mabaya mema yakosekani. Kuna watu wanapendana pia wana amani. Historia yangu na mapito mengi, na nini ni vina Natamani, natamani hata niwaeleze story yangu. Story yangu. Kuna wambea wasaliti, wamo masnichi, Story yangu. wanaogombea urithi, wachawi na wabishi, Story yangu. wamo wenye roho mbaya, wenye chuki na usta. Story yangu. Natamani, natamani hata niwaeleze story yangu.
Tumeitika wito mkuu.
Tumeitika wito mkuu.
Asanteni kwa kufika kwa wakati. Hapa nina kazi moja, nataka kumwokoa mke wa mjukuu wangu. Sasa kazi hii imekuwa nzito kwangu, kwa hiyo nimewaita hapa ili tuongeze nguvu tuweze kuifanya hiyo kazi.
Sasa mkuu, kama hii kazi imekushinda, sisi tunawezaje?
Kumbuka, umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Kwa kuungana tunaweza. Nataka kumsaidia mke wa mjukuu wangu.
Kama utakavyo mkuu. Safi sana.
Sawa mkuu, kazi itafanyika.
Hii mbona imekuwa ngumu kwetu?
Hii kazi naona imekuwa ngumu. Sasa Ngoja nimuite mkuu wetu. Hawezi kushindwa, hashindwi na kitu yule, lazima ataweza tu.
Hichi mnachotaka kukifanya hamtofanikiwa. Mmesahau kiapo chetu. Sisi tumekuja kuangamiza, sio tumekuja kuopoa. Na wauliza, mmesahau kiapo chetu? Na wauliza, mmesahau? Sasa basi, mkitaka kufanikiwa, tafuteni mganga wa kienyeji atawasaidieni. Lakini kabla hamjamtafuta mganga, muweni huyu aliyofanya kazi hii, tafanikisha. Maana yeye kishajipanga, mmetafuta vita kwa huyu mtu. Jihadhari kabla ya hatari kwa huyu mtu. Kuweni makini sana, nawaambieni.
Kila pakikucha anazuka mapya, stori ya maisha yangu na kabaka, so Mungu tu hadi mkono tu nahusika. Pilipili nizoile na niwasha, kila siku gomvi maelewano hakuna, likitoka kubwa kubwa zaidi linafuata. Kuloga uchawi maendeleo hakuna, ajapo kwenye mabaya mema yakosekani.
Sasa basi, huyu mzee naona anatafuta vita na mimi, anadhani ananiweza eh? Sasa nataka umauti umkute huko huko aliko. Sikaamua kutangaza vita na mimi. Ha, umauti umkute huko huko aliko. Sawa vijana wangu,
Kama utakavyo mkuu.
Historia yangu na mapito mengi, na nini ni vina kinyongo.
Mama, kelele
Historia yangu sioni hata kumdokeza, hivi ni nani atanielewa? Historia
hata huku
natamani hata niwaeleze
mama, hata huku
historia yangu.
mbona aibu mama eh? Tumekuja hapa kuzika, sio kitu kingine mama. Au huku kuna mbaya wako eh? Wenyewe wamefanya kosa kutukaribisha hapa mama.
naomba nisikilize. Mimi sio chizi, ninajifahamu na ninajielewa na ninajua ninachokifanya. Wewe niache. Usilolijua ni sawa na usiku wa giza.
Wachawi na wabishi wamo wenye roho mbaya, wenye chuki na usta.
Haya, twende.
Natamani historia yangu sioni hata kumdokeza, hivi ni nani atanielewa? Historia yangu Kama ni darasa inatosha, msalaba nilobeba nalielemea. Yeah. Nasi nimetupwa kwenye jangwa mwenyewe, sina msaada, ni wewe, ni wewe. Kama ni safina lisinipite, kisemwa kwa ubaya yasinifike.
Katamwa.
Kama ni safina lisinipite, kisemwa kwa
Mwanangu, leo ulijua kwamba tunaondoka tunarudi kijijini. Mpaka saa hizi haujaonekana, ndio unakuja saa hizi saa 9, jua limekuchwa. Umemkera kaka yako, umenikera na mimi, hata bibi yako, hata dada yako. Kwani ulikuwa wapi? Wakati unajua kabisa leo tuna safari ya kwenda kijijini. Kaka yako kachukia, umezidi kumkera mara mbili. Na hivi ninavyokuambia, Mtupa na baba yake wamemsindikiza kaka yako.
Mama samani, naomba mnisamee mimi kwa sababu mimi ndo nimemchelewesha. Alikuwa ameenda kunionyesha kule maduka ya mdogo wangu kwa sababu mimi nilikuwa sijui mali zake zote. Kwa hiyo nisameheni mimi ndo nimechelewa.
Mama, umesikia? Sawa. Mwanangu. Sawa mama. Lakini mngetuambia kama mlikuwa mnaenda huko, kwa sababu sisi tulikuwa tunamsubiri yeye.
Mnaondoka na Katamwa?
Hey, sasa yenyewe anabaki anafanya nini? Mwenyewe msiba tumemaliza. Mwenyewe alikuwa anamweka huko amekufa. Anabaki anafanya nini? Twende naye tu kijijini sasa. Akasaidie kule.
Samani, naomba dakika moja tu niongee kwanza na Katamwa. Naomba tuongee kidogo.
Sawa.
Sasa yenyewe wanaenda kuongea nini tena yenyewe?
Sijui mama.
Yenyewe msiba tumemaliza yenyewe msiba.
Ngoja lakini tumsikilize.
Ehe, kwa mama kama wewe wanakuja kusema ya maana. Itasikiliza.
Katamwa, hivyo umekubali kuondoka sasa hivi? Hebu sikiliza. Sasa hivi usiondoke, kwa sababu hamna kitu ambacho kimekaa sawa. Kumbuka kwamba mali za mdogo wangu mimi sizijui zote. Na kule kwako umeshatoa vitu kwenye kile chumba chako.
Hapana, sijatoa.
Sasa unakubalije kuondoka sasa hivi? Subiri kwanza kila kitu kikae sawa. Kumbuka mimi sijui chochote kinachoendelea hapa. Kuhusu mali za mdogo wangu inabidi wewe ndio usimamie. Sawa, mimi nitasimamia lakini sizijui zote. Kwa lazima ubaki kwanza, uziweke sawa. Kama ni kijijini utaenda tu.
Sasa wazazi ndo wamepanga hili, mimi nitawapinga vipi?
Kuhusu hilo niachie mimi. Nitadili nao.
Da, sawa, lakini labda tujaribu. Kama itawezekana mimi nitabaki.
Kuhusu hilo niachie mimi. Nitadili nao.
Sawa, kama ni hivyo, wakielewa nitashukuru. Wazo zuri, lakini asante. Haina shida.
Wataelewa, usijali. Wewe niachie tu mimi.
Sawa, tukajaribu.
ajapo kwenye mabaya mema yakosekani. Kuna watu wanapendana wana amani.
Mama, nimechoka.
Historia vitu mengi na nini ni vingi
Yenyewe mimi tu inanitia uchungu.
Nimechoka.
Inanitia uchungu.
nyongo. Natamani hata niwaeleze.
Stori yangu, stori yangu, kuna wambea wasaliti.
Mama samani, nilikuwa naomba Katamwa abaki kwa sababu kuna vitu vingi havijakaa sawa, kama biashara pia kazini kwake. Kwa hiyo nilikuwa naomba aweke kwanza sawa hivi vitu, alafu atakuja kijijini. Au
Mama, bora Katamwa kweli tumwache abaki, alafu atakuja na rafiki yake Mtupa na babake Mtupa.
Mama, umeyasikia aliongea? Unasemaje?
Yenyewe ya kusema tena unakataa. Hatuwezi kukataa yenyewe, mali yenyewe sitapotea. Mwenye mwanamke amepotea na mali tena yenyewe ipotee. Basi sawa tu.
Katamwa, acha sisi tutangulie, alafu wewe utatufuata.
Sawa mama, haina shida. Nitakavyoweka mambo yangu sawa nitakuja. Kwamba tu niweke vitu vizuri kwa sababu nina kijiwe changu kule cha kushona viatu. Vile vitu inabidi niweke kwa sababu ile place kama nikiondoka nikaiacha naweza nikakuta watu wengine wanafanya biashara. Umeona eh? Alafu vile vile pia pale nyumbani sijahamisha kitu chochote. Hebu ngoja niweke kwanza hivi vitu vizuri afu mimi nitakuja. Hakuna shida. Ila tu ombi langu tafadhali, bibi, mama, kamwambieni kaka samani sana kama nimemkosea, ila mimi nitakuja.
Yenyewe sawa. Usichelewe sasa.
Yaani hilo ndo nilitaka nikazie. Naomba uje mwaka wa 6 huu. Umenielewa?
Kaka.
Ndio dada.
Usisahau kuja na rafiki yako Mtupa.
Nilivyoambiwa kuwa uyaone, nikajua magorofa
Mbombo ngafu.
Kumbe ilikuwa kuwa niko tume, mwanzenu nimechoka na majanga.
Histori yangu sioni hata kumdokeza, hivi ni nani atanielewa? Histori yangu na kama ni darasa inatosha, msalaba nilobeba nalielemea. Yeah. Nasi nimetupwa kwenye jangwa mwenyewe, sina msaada, ni wewe, ni wewe.
Shemeji, mbona kama uko sawa?
Hapana shemeji, sina wasiwasi, nipo sawa.
Sawa, nimekuleta hapa sababu moja tu. Nahitaji uwe na furaha, uwe na amani, usiwe na stress. Na kwenye kile chumba usirudi tena. Utaishi hapa, kila kitu nitakifanya mimi. Hata pesa ya chakula nitakupa mimi. Yaani sitaki uwe na stress yoyote. Kwa sababu hata hivyo mazingira yale ulikuwa na mke wako, kwa hiyo yatakufanya uwe na stress zaidi. Ndio maana nimeamua kukubadilishia mazingira. Utakuwa unaishi hapa kuanzia leo. Na kuhusu chakula, sijui kodi, sijui nini, vyote nitagharamia mimi.
Nilikupenda sana mume wangu, ila sina jinsi nilichoamua kufanya. Umekuwa ni mtu wa kujali utu kuliko binadamu wako. Umezidi sasa na kushindwa kunisikiliza mimi mkeo na kujali matatizo ya rafiki yako. Sasa nimeamua kukuacha na maisha yako.
Kwa heri.
Stori yangu na mapito mengi,
Lengo langu sihitaji uwe na stress kabisa. Yaani swala la kula, kuvaa kwa wakati wewe niachie mimi. Alafu kuhusu duka la mdogo wangu, usiwe na wasiwasi, nitalisimamia vizuri. Na kule sijui kushona viatu sijui nini kule usiende tena. Sababu sasa hivi uko sawa kabisa, unaweza ukajitoboa hata na sindano. Mimi nataka ukae hapa relax, yaani huu ndio muda wa kufurahi na kusahau yote yaliyopita. Unielewa eh?
pilipili nizuile na niwasha, kila siku gomvi, maelewano hakuna, likitoka kubwa kubwa zaidi linafuata, kuloga uchawi, maendeleo hakuna, ajapo kwenye mabaya mema yakosekani, napendana pia
Hiyo ondoa shaka. Nataka ukae hapa, ila chakula nitakuletea mimi, utakula, utalala vizuri kabisa. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi juu ya hiyo.
natamani, natamani hata niwae
Umenielewa? Nahitaji usahau kila kitu kilichopita huko nyuma. Umenielewa?
mbea wasaliti wamo masnichi wanaogombea urisi wachawi na wabishi wamo wenye roho mbaya wenye chuki na usa
Relax.
Mke wangu,
tamani na tamani.
hivi ni kweli hiki nachokiona au naota? Mke wangu, kosa langu mimi liko wapi? Nimekukosea kitu gani mimi? Umeondoka umeniacha na nani? Unajua ni jinsi gani mimi nilikuwa nakupenda. Lakini umeondoka umeniacha peke yangu. Nimetoka kwenye matatizo japo hayakuwa kwangu, lakini ulinisapoti kwa namna moja ama nyingine. Kwa nini umeniacha peke yangu mimi? Msaada wangu naupata wapi? Na unajua wewe ndio kila kitu katika maisha yangu, mke wangu. Kumbuka nilikupenda sana mke wangu. Umeondoka umeniacha na nani mtupa mimi?
Sitaki kuwa na stress tena. Kwa hiyo relax. Sihitaji uumie tena. Mimi nipo.
Stori ya maisha yangu na kabaka, so Mungu tu hadi mkono tu nahusika.
Mke wangu, elka elka elka, mke wangu. Mke wangu, nitakuolea wapi kibaya zaidi? Sijui hata wapi umeondoka, sijui hata wapi umeelekea mke wangu.
Shemeji, hivi kimetokea nini hapa?
Hamna chochote kilichotokea. Hebu relax jamani. Nielewe.
Sawa shemeji. Samahani shemeji. Asante, mimi nashukuru.
Pia nashukuru kwa msaada wako wa kuja kunihifadhi hapa. Lakini naomba uniache nipumzike. Sipo sawa, nimechoka.
Sawa, ngoja nikuletee chakula ule kwanza.
Hapana. Siwezi kula kwa sasa. Nitakula hata kesho shemeji.
Basi ngoja nikuchukulie hata juisi.
Wala usiwe na wasiwasi. Sidhani kama chakula kitapanda, majuisi itapanda. Kesho. Wala usijali shemeji yangu. Kesho nitakula. Nimechoka sana. Sitakuwa hata na hamu ya kula.
Sawa, lakini niahidi kuwa utakuwa happy muda wote.
Kwangu umeniacha na nani mimi? Msaada wako uko wapi kwangu? Kwangu rudi basi atatokee. Rudi atatokee nikwambie chochote basi mke wangu.
Moyo unauma, usaliti. Moyo unachoma, usaliti unachoma. Moyo unauma, moyo unachoma, usaliti.
Nitakuwa sawa.
Sawa, usiku mwema.
Asante.
Mimi naenda.
Sawa.
Usaliti unauma, usaliti, usaliti unachoma. Moyo unauma, moyo unachoma, moyo unauma, moyo unachoma. Usaliti, usaliti unauma, usaliti, usaliti unachoma. Usaliti, usaliti unachoma. Usaliti, usaliti unachoma.
Historia yangu sioni hata kumdokeza, hivi ni nani atanielewa? Historia yangu na kama ni darasa inatosha, msalaba nilobeba nalielemea. Yeah. Nasi nimetupwa kwenye jangwa mwenyewe, sina msaada, ni wewe, ni wewe. Kama ni safina lisinipite, kisemo kwa ubaya yasinifike. Kama ni safina lisinipite, kisemo kwa ubaya, kwa ubaya, yeah. History, history, historia yangu.
Unajua kumbe jana nimesahau kufunga mlango.
Pole, lakini ndio maana nilikwambia punguza mawazo, kuwa kawaida.
Story yangu, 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 story yangu. Nilivyoambiwa kuwa uyaone, nikajua magorofa, kumbe ilikuwa kuwa niko tume mwenzenu, nimechoka na majanga. Uswahilini kwetu yani kuna miayusho kutoa na rogana, kuna wauni pia ikikutana michepuko, yani fulu kuchambana. Yote tisa Kamchukua sasa amefia ndani, nyumbani kwao misijulikani, naogopa kuyasema kwa jirani, nabaki tumekujifungia ndani, kufa nataka ila sifi cha moto na kipata. Yani kweli janga nikifata sheria mina data,
Sasa unakuja ghafla tu ndugu yangu vu, he?
Sikilize kwanza. Sasa basi nyumbani.
Ndio nyumbani unakuja na taarifa, sasa unakuja ghafla ghafla tu ndugu yangu. Haya. Kulikoni kulikuleta hapa?
Auchelewe. Kuna mama ni
Eh? Hamna hata mama, niko peke yangu.
auchi.
Angalia miguu yangu. Hiyo kafeka nkaa vibubutu.
Sasa baba, asamani.
Naam.
Nilikuwa na maongezi na wewe kidogo. Japo nimekukatisha kazi yako hapo. Tuongee japo dakika kadhaa hapo.
Tukaongele pale. Hapa haifai kuongelea eh?
Sasa tuongeleaje hapa kama hatuna nyumba bwana mzee Chaku?
Basi sawa, twende tukaongee barazani pale. Mwanangu unaona mbwembwe. Midevu yake basi kaka mbale, twende.
Ndio maana upendagi na mimi najiacha makusudi. Sisi tumeilisi.
Ovyo. Mimi wewe nyeupe una.
mana hakuna msaada, watu wanajua kukaba, ukiomba msaada utaishi,
Ndio maana mimi nimekuweka sehemu nzuri upumzike, usahau yote yaliyopita. Lakini bado tu. Hebu nisikize nakwambia. Nishakwambia sihitaji uwe na mawazo tena. Hebu na leo umeacha mlango wazi. Na nilishakwambia punguza stress. Baba, shida ni nini? Yaani kuwa happy. Yaani mimi yote haya nimeyafanya kwa ajili yako. Maana yangu ni kwamba sihitaji uwe na mawazo yoyote. Alafu kumbuka kwamba mimi na Ipo ni damu moja. Na ndio maana mimi hapa niko na wewe hapa. Si ajabu. Sio mara ya kwanza utoketi kwangu. Jaribu kunielewa.
Lakini shemeji, unajua sielewi maana yako ni nini.
Haya mwanangu, nakusikiliza. Nimeacha kazi yangu hapa nikuja kukusikiliza. Haya, niambie kitu gani kulikuleta hapa nyumbani? Ulikuja nalo?
Baba, unakumbuka wakati tumetoka kumsindikiza kakake Katamwa?
Nakumbuka.
Nikakwambia ngoja niende nyumbani nikaweke mambo sawa kidogo.
Uliniambia.
Baba, kilichonikuta huko fanya udhubillahi min zalika. Mungu mwenyewe anajua.
Kitu gani mwanangu kutunacho hiko?
Baba, sijui hata nianzie wapi. Nashukuru hili jambo kwanza limeisha salama. Lakini kiupande wangu nimepoteza mke.
Mpoteza mke kwa sababu gani mpoteza mke?
Mke wangu.
Kafanyeje?
Mara ya kwanza makaburini sikuelewa staili zako. Jana hapa jinsi ulivyoondoka ondoka pia. Yaani sielewi, na leo umetoka moja kwa moja unaingia mpaka ndani unakaa kama hivi. Haya, kwa mfano je, ningekuwa sina chochote, hujabisha hodi. Yaani una maana gani? Hebu nieleweshe.
Wala usijali. Alafu hii kwetu ni kawaida sana. Yaani damu ya Epo na ya kwangu ni moja. Kwa hiyo kama yeye ameondoka mimi nalisi. Hivyo ni vitu vya kawaida mbona? Alafu ni mtu mzima, kipi usichoelewa bwana?
Ina maana unalisi
Emtulie bwana.
Mke wangu ametoroka nyumbani.
Ametoroka?
Na kibaya zaidi, nimefika nyumbani sikukuta chochote kile ndani zaidi ya kukuta barua tu. Yaani namaanisha mke wangu amenitoroka na ndani amekusanya kila kitu.
Eh?
Amekusanya kila kitu ndani. Ameniachia godoro tu lile ambalo ulinipaga mimi nianzie maisha na barua yenye ujumbe mzito babangu.
Amechukua kila kitu ndani. Kaacha godoro tu.
Kila kitu baba.
Ndiye amekukimbia, tuseme kasafisha nyumba mzima.
Vyote baba. Alichoacha ni barua tu yenye maelezo ya kwamba mimi nilikuwa bize sana Kumjali rafiki yangu wakati ana matatizo kuliko hata kumjali yeye na kumsikiliza. Hiyo ndo sababu yake kubwa ya yeye kuniacha mimi kama alivyoniacha.
Huyo hata Mungu pia amsamehe. Sikiliza mwanangu, nikwambie kitu. Huyo sio mwanamke. Huyo muuaji, hana akili. Hawezekani kuondoka bila kukuambia, bila kukupa taarifa.
Siamini macho yangu kama ingekuwa hivi.
Hebu sogea. Wewe unajua nimekuvumilia sana ujinga wako. Sikiliza, kama shida ni haka kachumba kako, ni bora nirudi kwenye shida zangu. Sihitaji upumbavu. Unampenda mdogo wako kweli? Hata wiki mbili hazijaisha. Sikia, tuheshimiane, la sivyo mimi naomba niondoke, baki na ile chumba lako.
Tena nisikilize. Nisikilize kwa umakini.
Kama ngepona kitu kimemtatiza kabisa, mbona makosa mlikuja kwangu nikasuluhisha ameisha. Huyo mwanamke sio mwanamke, huyo mwanamke muuaji. Huyo ungeendelea naye lazima kitu kingekutokea. Lakini shukuru Mungu kama Mungu akakuonyesha njia. Naomba nisikize kwa makini. Nisikize kwa makini. Huyu hataki huko akipata matatizo, akirudi usubiri naye, achana naye. Ukidana naye mtafute baba mwingine. Mtafute baba mwingine. Huyo sio mwanamke, huyo muuaji.
Lakini baba, mimi kila siku nitakuwa kuanza mwanzo. Angalia, amenirudisha mwanzo kabisa kule ambako mimi nimetokea. Yaani lile godoro ambalo mimi nimeanzia maisha leo ndo ameniacha nalo. Angalia jinsi gani mimi nilipambana kutafuta vitu vya ndani. Nimepambana kadri ya uwezo wangu. Lakini amekuja amebeba kwa sababu ya mimi kumsaidia rafiki yangu. Hivi kweli?
Huyo hana utu. Unajua rafiki kama ndugu. Alafu alikuja nilikupa mimi la kuanzia maisha. Mimi angechukua ile angetoka nalo, angenijua mimi mzee chako. Lazima ningefanya kitu kibaya, lakini akakiacha, kinashukuru Mungu. Achana naye.
Usidhani kwamba mimi ninavyokufuatafuata hivi kila siku kwamba nakupenda sana. Sio, unanielewa eh? Ni kwa sababu tu kwetu ni kawaida. Nimeshakufuatilia sana, nimeshakuambia sana, hujanielewa. Na ukumbuke kwamba unavyoondoka hautopata chochote kile cha Epo, kwa sababu ni mali za ndugu yangu mimi, na mimi na Epo ni familia moja. Sijui unanielewa eh? Hebu angalia maisha yako unayoishi. Alafu ukirudi kijijini huko, cha kwanza utachekwa. Umepata bahati kubwa sana kuwa na mimi. Sijui unanielewa? Kwa hiyo kama huhitaji kuwa na mimi, niambie. Kesho nikuandalie tiketi urudi kwenu kijijini. Lakini ukumbuke kwamba unavyoondoka hapa hutopata chochote kile.
Ila baba, inauma sana kwa sababu nilimpenda sana mke wangu. Ila haya machozi ambayo nayadondosha mtoto wa kiume leo, ipo siku atakuja kuyalipa, kwa sababu mimi sijaona kosa langu. Na hata mara ya mwisho tunakuja hapa nyumbani kwako kwa ajili ya kukuomba ushauri baba juu ya matatizo ya Katamwa, na yeye alikuwepo na alinisapoti. Lakini cha ajabu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, matatizo yameisha salama, na yeye ameamua kufanya alichokifanya.
Mwanangu, nisikilize. Kama vitu vitakuja, mwanamume akati tamaa kwenye maisha. We mtoto wa kiume, pambana.
Ndugu msaliti, ndugu, ndugu msaliti, kumbe wewe ndugu, ndugu msaliti, ndugu, ndugu msaliti.
Pambana na kazi, vitu vitarudi. Na kama angechukua ile godoro nilikugea mimi, angepata matatizo. Ningechochote kufanya ningejua. Lakini mwanangu, usikate tamaa. Kama ipo ipo tu. Wanawake wapo kibao, hata tukia mwingine atakupenda kama wewe. Utapata mwingine mzuri kushinda yeye. Tena utapata yule, ukapata Mwarabu. Ndio tunavyoona mimi Mwarabu.
Mwarabu? Kweli baba.
Utapata Mwarabu. Tuna Mwarabu wa Dubai, sio wa Zanzibari. Kama sio Mwarabu, ana tabia za Mwarabu. Mwarabu utakuta ale goshla hala. Tari.
Baba bwana, eti Mwarabu.
Ah, mwanangu.
Baba.
Kuna miogo ndani kule.
Ah. Baba mimi sijisikia hata kula.
Ha?
Sijisikia hata kula.
Basi achana naye kama usiku ule tukae tupige story ndio ilibakia au tukamalize kiyunge kule basi. Nisaidie.
Ah.
Basi utamaliza kama ni mianzi.
Siamini macho yangu kama ingekuwa hivi. Yani wewe ndugu yangu ungenizunguka mimi. Siamini macho yangu kama ingekuwa hivi. Kama wewe ndugu yangu ungenizunguka mimi.
Yaani swala la kula, kuvaa kwa wakati wewe niachie mimi.
Ulichokitaka kwangu nilikupa, tena nilikupa kwa moyo mmoja. Au kosa langu mimi kukujuza madhaifu yako ndo unaniumiza.
Nalala vizuri kabisa. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi juu ya hiyo.
Ulichokitaka kwangu nilikupa, tena nilikupa kwa moyo mmoja.
Umenielewa?
Au kosa langu mimi kukujuza madhaifu yako ndo maana unaliza.
Nahitaji usahau kila kitu kilichopita huko nyuma.
Kumbe wewe ndugu, ndugu msaliti, ndugu, ndugu msaliti. Kumbe wewe ndugu, ndugu msaliti, ndugu, ndugu msaliti. Ndugu, ndugu, ndugu msaliti, ndugu msaliti we, ndugu, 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 ndugu msaliti, ndugu msaliti wewe, ndugu, ndugu msaliti. Kwani wewe umefunzwa na nani? Ndugu, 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 ndugu msaliti. Kwani hujui kama damu nzito kuliko maji? Wewe ni ndugu msaliti, ndugu msaliti. Wewe ni ndugu msaliti, wewe ni ndugu, ndugu. Nilivyoambiwa kuwa uyaone, nikajua magorofa, kumbe nilikuwa kuwa niko choma zenu, nimechoka na majanga. Uswahilini kwetu yani kuna miayusho, kutwa wanarogana, kuna wauni pia ikikutana michepuko, yani fulu kuchambana. Yote tisa siku ya kukuta, nilipata mchumba ela sokoni kamchukua, sasa amefia ndani nyumbani kwao msijulikani, laogopa kuyasema kwa jirani, nabaki tumi kujifungia ndani, kufa nataka ila sifi cha moto na kipata, yani kweli janga nikifuata sheria mina data. Mama njoo, kaka njoo, niwaone hata kwa mara ya mwisho, mara kubaki no, kinachofuata go uitumikia jera mpaka kifo, mara hakuna msaada, watu wanajua kukaba, ukiomba msaada utaishia kuchambwa, hakuna msaada, watu wanawaza kuloga, huku nawaza majanga, kule watu wanateta na baki na